Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu. Hii ni Shajara na tunazungumzia kuhusiana na uelewa kuhusu utekelezwaji wa sheria mpya ya kodi ya pango, na chama cha wamiliki wa nyumba na ardhi pamoja na chama cha wapangaji vimedai kuwa bado jamii haijawa na elimu ya kutosha juu ya sheria ambayo ilitolewa, na tutapata pia ufafanuzi kuhusiana na yote hayo, lakini pengine ni kujuze pia kutokana na mabadiliko hayo kile ambacho kilielezwa katika habari hii, alafu tutarejea kuweza kuendelea kwa kina.
Kama itakuwa kuna muongozo ambao utakaokuwa unaongoza, linaweza likafanikiwa kwa uhakika jinsi ulivyokuwa sasa hivi. Sasa mpangaji utamkuta amekaa miezi 6 hajalipa. Labda wangefanya kama unapokwenda kununua umeme, inakatwa shilingi 1,000 ya kufidia gharama ya malipo yako ya jengo lako ambalo unaloishi. Mimi nafikiri labda ingeweza ikafanywa hivi ili kumpa nafuu yule mwenye nyumba na yule mpangaji aliyepanga.
Hii sheria hii imekuwepo, lakini kwa hususan italeta mchanganyiko zaidi, hasa katika kumlazimisha mpangaji akate yeye ile 10% ndo apeleke TRA. Wakati biashara pale inayofanyika, kati mwenye nyumba ndo anauza bidhaa, inatakiwa yeye ndo akate kodi ile 10% ndo aipeleke TRA, kwa sababu yeye amefanya biashara. Hata wenye nyumba wale watakaoridhia kwamba wapeleke 10%, mzigo huu atawashushia wapangaji. Kama kodi itakuwa ni 200,000, atamwambia bwana, mimi kama unataka ulipe 200,000 ili nikuandikie na kodi, basi ina maana kwa mantiki yake kodi iwe 300,000 nikuandikie hiyo.
Wanatakiwa watoe karatasi maalum TRA ya kuhusu ambayo wenye nyumba, ili kuna mwingine kasoma, kuna mwingine hajasoma, ndio malalamiko yanapopatikana hapo, aloelewa na asioelewa.
Nikipewa mwongozo wote jinsi unavyokwenda nitapeleka. Kama nitakuwa nimeelewa kwamba hii naipeleka kwa misingi hii 1 2 3.
Naam, na hayo ni maoni ya baadhi ya wananchi katika maeneo mbalimbali wakitoa maoni yao kuhusiana na maelekezo ama kupata elimu ya kutosha na ufafanuzi wa kina zaidi kuhusiana na swala hilo, na wengi wameonekana kuiomba pia serikali kutoa elimu ya kutosha ili kuondokana na mkanganyiko ambao unaweza kujitokeza. Lakini tutapata ufafanuzi wa sheria hiyo na marekebisho ambayo yamekuwepo, lakini hali ilikuwaje hapo kabla. Na hapa tunaye Adwin Iwato ambaye ni afisa mkuu msimamizi wa kodi kutoka TRA. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kuna mabadiliko yametokea kwenye upande wa kodi za pango, hususani kwa wafanyabiashara au wawekezaji ambao wamewekeza kwenye nyumba za kupangisha. Sheria hii ilikuwepo awali, ilikuwa imewaingiza kwenye wigo wapangishaji wale tu ambao walikuwa wanapangisha nyumba zao kwa shughuli za biashara, kwa mfano hizi frame za maduka na shughuli mbalimbali za biashara. Sasa wao walikuwa wanalipa hiyo 10% ya sehemu ya kodi wanayolipwa na wapangishaji, na sheria inamtambua mpangaji kama wakala wa kukusanya hiyo 10%. Kilichofanyika ni nini sasa? Kilichofanyika kwenye mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka huu 2022 kwenda 2023 ni kuongeza wigo kwa kuwaingiza sasa na wale wapangishaji wa nyumba binafsi, nyumba za makazi, nao waingie kwenye wigo waweze kuchangia sehemu ya pato wanalolipata kutokana na kupangisha hizo nyumba kwenye maendeleo ya nchi yetu. Sasa wapangaji na wenyewe sheria bado inawatambua kama ni mawakala wa kukusanya ile 10% kutoka kwenye ile kodi ambayo wanawalipa wale wenye nyumba. Kwa unaweza kuona kwamba swala hapa litakuwa ni kuongeza msisitizo wa elimu kwa watu wetu ili waweze kutambua, kwa sababu hata awali utaratibu huo umekuwepo na hiyo 10% tumekuwa tukikusanya kutoka kwenye nyumba hizi nyingine ambazo zilikuwa zinajishughulisha na upangishaji wa biashara.
Na biashara.
Kwa hiyo hakitakuwa kitu kipya, sio kitu kipya. Tuwatoe hofu tu wananchi wetu, Mamlaka ya Mapato itaendelea kutoa elimu kupitia vyombo vya habari. Kama hivi sasa hivi tuko hapa Azam TV tunajaribu kutoa habari, lakini tutaendelea, na mpaka sasa ni watoe shaka, timu zetu za watoa huduma na elimu zimesambaa nchi nzima mikoani zikitumia redio zilizoko kwenye maeneo hayo, lakini pia zikifanya semina. Nia hasa ni kutoa elimu haswa kwenye eneo hili kwa sababu ni eneo jipya ambalo serikali imeona iongeze wigo wa kukusanya kodi.
Tukizungumzia wapangaji, idadi yao inaweza ikawa ni kubwa hususan katika maeneo ya mijini, na kumekuwa na wasiwasi wa pengine utaratibu wa ukusanyaji unaweza ukawa kigezo hata kwa mwenye nyumba pengine kuongeza hapo gharama nyingine au kwake yeye kuwa mzigo huyo ambaye anapangishwa. Hili mnalionaje?
Sidhani kama kutakuwa na ongezeko la gharama kwa sababu sheria inasema ni 10% ya pato unalopokea. Kwa hiyo hata kama utaongeza kodi bado na ile 10% itaongeza. Kwa hiyo sidhani kama kuna sababu ya kuongeza gharama kwamba utaikimbia ile 10%. 10% ile inaendelea kuwepo kwa sababu kadri gharama itakavyoongezeka na 10% itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ni wasihi wananchi, ni watoe hofu wapangaji na wapangishaji kwamba tushime, tuiunge serikali mkono. Hii bajeti ya mwaka huu ukiitizama kwa mapana yake ni bajeti ambayo kwa kweli imelenga, hata ukiangalia ile dhima au theme yake inasema ni kujaribu kuinua maisha ya watu wa chini. Sasa unainuaje maisha ya watu wa chini? Basi kila mtu angalau anayepata kipato kidogo aweze kuchangia sehemu ndogo ya kipato chake. Kwa hiyo watoe shaka, mambo yatakwenda vizuri, tutatoa elimu na tutashirikiana na wenzetu wote wa taasisi nyingine na idara nyingine za serikali katika kufanikisha jambo hili.
Naam, asante sana kwa ufafanuzi huo. Na nikukumbusha tunazungumzia hasa kufahamu ama kupata uelewa wa kina kuhusu utekelezwaji wa sheria ama mabadiliko haya ya sheria mpya ya kodi ya pango, na unaweza pia ukawa sehemu ya mjadala huu kwa kama una swali ama maoni yako kutupigia kupitia WhatsApp video call. Namba yetu ni 0763809770. Kwa namba hiyo hiyo pia unaweza ukatuma ujumbe wako hapo, lakini kutupigia kwa WhatsApp video call itakuwa ni vyema kuweza kusikia maoni yako moja kwa moja. Namba ni 0763809770, na hapa tuko na Adwin Iwato ambaye ni afisa mkuu msimamizi wa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato nchini TRA. Utaratibu wa malipo sasa wa hii kodi utakuwaje ama ukoje? Kwa sababu tayari tangu Julai mabadiliko ya mwaka huu mpya wa fedha umeanza kufanyika, sio?
Naam, utaratibu kwa mujibu wa sheria unaelekeza kwamba baada ya siku 30 za kupokea mapato yale ya pango, yule mlipaji anawajibika kuwasilisha ile 10% kwenye ofisi za mamlaka ya mapato kwenye eneo linalohusika. Na hapana, hampi mwenye nyumba, anatoa 10%.
Kwa sio kwamba anampa mwenye nyumba
Kwa mfano kodi yako ni 100,000 kwa mwezi, unatoa shilingi 10,000 unaiwasilisha TRA, na isivuke siku 30 baada ya mwezi ule wa pango kuanza.
kwa mwezi.
Sheria ndio inavyoelekeza hivyo. Lakini kule TRA na kwenyewe sasa utapewa cheti wanaita certificate ya withholding tax kuthibitisha kwamba yule mwenye nyumba amelipa ile kodi ya 10% kutokana na mapato anayoyapata kwa upangishaji wa ile nyumba, lakini pia na yule mpangaji ametimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria kama wakala wa serikali kupitia hiyo sheria kukusanya ile 10%. Kwa hiyo cheti kile yule mlipaji sasa ambaye ni mpangaji atakiwasilisha kwa mwenye nyumba, na mwenye nyumba atakuwa nacho kama uthibitisho, kwa sababu kuna wakati sasa utapita hata ukaguzi kujaribu kuangalia namna watu wanavyotii sheria bila shuruti. Kwa hiyo mojawapo ya nyaraka atakazoziwasilisha kuonyesha sehemu ya malipo yake aliyoyafanya ni hicho cheti. Sasa ndio itakuwa uthibitisho wake kwamba mimi ni mpangishaji, nyumba yangu napangisha na nimelipa 10% ya sehemu ya kodi niliyoipokea.
Kwa hivyo hapo kuna mawili, kuna mwenye nyumba Na mpangaji, wote wawili wanapaswa kulipa.
Naam. Naam. Hapana, anayepaswa kulipa ni yule mlipa kodi.
Mpangaji.
Mpangaji yeye ni wakala kwa mujibu wa sheria, pamoja na kwamba lile pato linaenda kwa mwenye nyumba, lakini yeye anaondoa ile 10% na kuileta TRA.
Na hapo kwenye 10% tumerudi kwenye ule mfano.
Ndio. Ndio.
Kodi yake ya mwezi ni 100,000.
Naam.
Anampa 100,000 mwenye nyumba kulipa kwa mwezi mmoja. Kwenye ile 100,000 ni kwamba anatoa 10,000.
Anatoa 10%, anatoa 10,000, 90,000.
Kwa anamlipa 90,000 kwa maana hiyo.
Naam.
Kwa sababu kuna uelewa tofauti hapo, watu walikuwa wanajua analipa 100,000 lakini anatoa 10,000 nyingine, kwa hiyo ni kama 100,000 na 10,000. Sasa 10,000 inalipwa kwenu TRA na 100,000 inalipwa kwa mwenye nyumba.
Tukumbuke mlengo haswa, lengo hasa ni mapato yale anayopokea mwenye nyumba anapopangisha, na sio pesa kutoka kwa mpangaji. Kwa kama kodi mmekubaliana kulingana na mkataba, kwa sababu kutakuwa na mikataba, watawekeana mikataba. Tunafahamu sote kwamba kwenye nyumba zetu za kupangisha kunakuwa na mikataba, mingine inathibitishwa serikali za mitaa, mingine kwa wanasheria. Sasa msingi wa kwenda kukokotoa ile 10%, sehemu mojawapo itakuwa ni humo kwenye hiyo mikataba inakoonyesha thamani ya pango kwa mwezi ni kiasi gani. Sasa katika ile thamani ndio 10% itapunguzwa na kuletwa TRA, na mwenye jukumu la kufanya hivyo ni yule ambaye anapeleka pesa kwa mwenye nyumba. Sasa
Kwa nini sasa isiwe mwenye nyumba? Kwa sababu mapato ni ya kwake. Kwa nini isingetolewa moja kwa moja kwake?
ndio maana ninasema kwamba ni sheria imeelekeza hivyo, ni swala la kisheria, ni swala la kisera.
Naam.
Kwa hiyo mwenye nyumba sio kwamba anaondolewa jukumu. Ndio maana nikasema kwamba na yeye anatakiwa atunze kile cheti cha uthibitisho kwamba mimi katika mapato yangu niliyopokea kwenye nyumba yangu, sehemu ya mapato hayo nimeshalipa na certificate zangu hizi hapa kuonyesha uthibitisho. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kila mtu kwa upande wake, mpangaji na mpangishaji, wana jukumu la kutimiza kwa mujibu wa sheria.
Vipi kuhusiana na swala la uaminifu? Tumegusia hapo mikataba, na kwenu ni kwa vipi mmejipanga ili kusiwe na udanganyifu ambao unaweza ukajitokeza? Mfano pengine mtu anaweza akaonyesha nyaraka ya makubaliano ambayo sio ya ukweli ambayo wanalipana katika fedha.
Ziko mbinu nyingi za kubaini udanganyifu. Mojawapo kwa mfano, vitu vinaweza kutazama kama bei za soko, kwa sababu haiwezekani wewe wote mko katika soko moja, lakini wewe kiwango chako cha kodi labda kikawa kiko chini sana au juu sana kuliko bei ya soko. Kwa hiyo sehemu mojawapo pia ya kufanya mlinganisho ni maeneo kama hayo, bei za soko zitakuwa zinatazamwa. Kwa hiyo hatutarajii, kwa sababu na pia tumeshakuwa na uzoefu, kwa sababu swala la kukusanya hiyo 10% kwenye mapango lilikuwepo kwenye frame hizi zinazoshughulika na mambo ya biashara. Kwa hiyo uzoefu tayari upo. Kwa hiyo sidhani kama litakuwa swala la changamoto sana kwa upande wa ukusanyaji wa kodi hiyo.
Asante sana kwa hilo. Na ipo simu hapa, tupokee simu yako. Habari, karibu, tuambie uko wapi na unaitwa nani? Habari, karibu sana, tuambie unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Masawe, nipo Magomeni Mapipa.
Karibu sana Masawe.
Asante. Nilikuwa na
Naam, Masawe, naona simu hatukupati vizuri kwa fasihi, pengine unaweza ukajaribu tena kutuambia kile ambacho unapaswa kutueleza, ama unaweza pia ukatafuta earphone ili tuweze kupata sauti yako vizuri, kwa sababu inakuwa imekuja na makelele. Nikukumbushe namba ni ile ile ya kupiga ni 0763809770, na unayo nafasi ya kutupigia hapa simu moja kwa moja kama una swali lolote kuweza kupata ufafanuzi, na tunazungumzia kuhusiana na uelewa kuhusu utekelezaji wa sheria mpya ya kodi ya Pango. Na utakapotupigia simu nikukumbushe, mfano simu ndo hii, basi utailaza ili tuweze kupata ama kuonana kwa vizuri kabisa. Ukitafuta sehemu yenye mwanga itakuwa ni vizuri, na kama utakuwa na earphone itakuwa ni vizuri pia ili sauti iweze kutulia. Namba ni ile ile 0763809770 kupitia WhatsApp video call, ama unaweza pia ukatutumia ujumbe kupitia namba hiyo hiyo ya WhatsApp. Na tunaye hapa Adwin Iwato ambaye ni afisa mkuu msimamizi wa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato nchini TRA, ili kuweza kupata ufafanuzi zaidi na uelewa kuhusiana na hilo. Na wasiwasi huo umetuondosha, pengine ulitugusia pia kuwa utaratibu huu ulikuwapo ama upo katika upande wa frame hizi za biashara. Kwa upande huo mafanikio ya makusanyo yanaonekana kwa namna gani?
Kumekuwa na mwitikio mzuri. Mwanzoni kulikuwa na changamoto, na kwa kupitia swala zima la kutoa elimu, ninachofahamu na nilichojifunza, Watanzania ukiwaelimisha, umeona hata hapa wakati tunaendelea na kipindi, kuna watu, baadhi ya watu wamekuwa wakisema tukielezwa, tukielekezwa, tutatii. Kwa hiyo ninachojivunia ni kwamba tukiongeza nguvu katika kutoa elimu, kuelekeza watu wetu vizuri, nina uhakika kabisa tutafanikiwa kama ambavyo tumefanikiwa kwenye hapo awali kwenye fremu hizi za kibiashara. Mafanikio yamekuwa mazuri, watu wanaopangisha majumba kwa ajili ya shughuli za biashara wamekuwa wakileta mikataba yao wakati wa makadirio, na 10% ile imekuwa ikikusanywa bila shida. Ni kwa sababu walielimika na wakaelewa na wakatii. Kwa hiyo kwa muktadha huo huo naona pia na upande huu sasa wa hizi nyumba binafsi za kupangisha, elimu itakapokuwa imewafikia vya kutosha, na kila mtu akajua wajibu wake, na fikiri tutakwenda vizuri na kila mtu atatimiza wajibu wake vizuri na tutakusanya vizuri hiyo kodi.
Maana mgogoro unaweza ukatokea hivi, hawa wenye nyumba wanafahamu kuwa sasa kwenye ile kodi 10% itaondoshwa ili iweze kupelekwa kwenye TRA.
Hapo ndio swala zima sasa la elimu, kwa sababu nguvu kubwa inahitaji kuwekezwa kwenye elimu. Na niwaambie tu watu wetu ni kwamba Mamlaka ya Mapato itaendelea kutoa elimu kama nilivyosema hapo awali. Watu wetu wameshasambaa nchi nzima kuanzia mwezi wa 7. Hii miezi mitatu ya mwanzo tunazunguka nchi nzima, wilaya kwa wilaya, kupitia redio, vipindi vya televisheni, kutoa elimu hiyo ili sasa kuwaleta wale wenye wapangishaji wenye nyumba za kupangisha waweze kuelewa wajibu wao ni nini kisheria na wanaendaje kushiriki katika kutimiza wajibu wao.
Naam, nikukumbushe tena unaweza ukatupigia kupitia namba yetu ya 0763809770 kupitia WhatsApp video call ama kutuma ujumbe wako kupitia namba hiyo ili uweze kutuambia maoni yako. Na unapotupigia simu basi mfano simu yako ndio hii, utailaza hivi ili tuweze kuonana vizuri, na kama una earphone itakuwa ni vyema pia ukatumia ili sauti tuweze kukupata vizuri. Namba ni ile ile 0763809770. Tuambie nini maoni yako kuhusiana na hili na haya, kama wewe pia ni kwa vipi umeyapokea, kama pia una swali ili kuweza kupata ufafanuzi kutoka kwa wahusika. Na tuko na Adwin Iwato ambaye ni afisa mkuu msimamizi wa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato nchini TRA. Mpango wa uelimishaji ambao mmepanga kwa wapangaji na wenye nyumba ni upi ambao utawafikia wote, na mnaweza mkasema sasa mmeridhishwa na kiwango cha uelewa ambacho mmekitoa mbali na kupitia vituo hivi vya habari?
Swala la elimu ni
Naam, kabla ya kujibu hilo pengine tupokee hii habari na karibu sana, tuambie uko wapi na unaitwa nani? Habari na karibu sana. Naam, habari, karibu sana, tuambie unaitwa nani na uko wapi tafadhali, pia punguza sauti ya runinga yako.
Na naona simu imekatika, lakini kukumbushe pale ambapo unatupigia simu, tafadhali punguza sauti ya runinga yako, alafu tupigie kupitia WhatsApp video call 0763809770 kama una maoni ama una swali pia, ili kuweza kupata ufafanuzi kuhusiana na hili ambalo tunalizungumzia, utekelezaji wa sheria mpya ya kodi ya pango, ni kwa namna gani pia ambavyo tunaweza kupokea ushiriki wako katika hilo. Tafadhali sana punguza sauti ya runinga pale ambapo unatupigia ili tuweze kusikilizana vizuri. Karibu utolee ufafanuzi kuhusiana na swala hilo la uelimishaji.
Naam, tulikuwa tunaongelea habari ya elimu. Ziko njia nyingi za kutoa elimu. Kuna kuwa na makongamano, kuna kuwa na semina, kuna kuwa na mikutano, lakini pia kuna kuwa na vipindi mbalimbali kwenye radio, kwenye TV na shughuli zile za mikutano zinapokuwepo katika maeneo mbalimbali, mikutano ile ya maendeleo kwenye maeneo mbalimbali, huwa tunaomba nafasi na sisi ya kuingia pale na kuweza kutoa elimu. Kwa hiyo tunaamini kupitia sehemu hizo tutawafikia watu wengi kwa mara moja. Lakini pia kitengo chetu cha huduma na elimu kinatumia pia mitandao ya kijamii kama Twitter, Facebook na Instagram, na tuna TV, TRA TV online, kwenye YouTube kule kote huko tunajaribu kuwafikia wananchi kupitia maeneo mbalimbali.
Kuweza kuwapata zaidi. Tupokee simu. Habari, karibu, tuambie unaitwa nani na uko wapi?
Ya, naitwa Mlokozi Vedasto kutoka Morogoro.
Karibu sana Vedasto.
Ya, kwa sasa naweza nikazungumzia kwamba serikali imejichanganya. Samahani kumlazi kwa kusema hivyo, lakini nitasema wazi kwa sababu ukija kuangalia tofauti ya mpangaji na mwenye nyumba mmiliki ni vitu viwili tofauti. Na kwa sasa upande wa upangaji, mimi nilikuwa napendekeza kwamba wenye nyumba ndio walikuwa wanastahili kulipa kodi wenyewe, kwa sababu mpangaji anatoa kodi na mwenye nyumba mwenyewe anachukua kodi anapeleka kwenye hayo. Sasa basi, hili litakuja kuleta shida sana kwa wapangaji, kwa sababu litawaletea kizungumkuti, na kizungumkuti hiki kitakuja kwamba watakandamizwa sana wapangaji kwa kutokana wao ni wapangaji. Mimi naomba kwamba serikali ingeweka tu idhini kwamba wewe mmiliki wa nyumba, wewe ndio utakalipa kodi directly na yule mpangaji atalipa kodi yake, lakini sio tuliona kwenye umeme mara sio asilimia kadhaa itoke kwenye umeme. Kwa hiyo mpangaji inaonekana naye ni mmiliki wa nyumba, wakati yeye si mmiliki wa nyumba. Leo anapanga, kesho anaondoka, naenda sehemu nyingine. Mimi nafikiri hilo tozo lingeenda kwa moja kwa moja kwenye wamiliki wa nyumba, ili wao ndio wawe the one who responsible. Kwa hayo
Asante sana. Naam Vedasto.
Kwa hiyo mimi nilichokiomba, serikali hapo wanajichanganya. Kuikosoa sio vizuri, lakini lazima tuseme wananchi ndio waamuzi kwamba wao wanapaswa kubadilika.
Asante. Shukran sana Vedasto kwa maoni yako, asante sana, na tumepokea hapo, na utatupa pia wengine elimu zaidi kwa sababu ni sheria, na wengine maoni yako pia katika hilo.
Naam. Naam, mimi ni mtoe hofu Bwana Vedasto na wengine wenye hofu hiyo kama ya Bwana Vedasto, na
Hofu ya watu wengi ni hiyo, kuchanganywa.
kama utakuwa tumesikilizana vizuri kuanzia mwanzo, tulisema kwamba kodi hii si mpya. Kilichofanyika ni wigo tu umetanuliwa, umeongezwa kuwaingiza hao wengine walikuwa wanapata kipato, lakini walikuwa hawachangii hiyo 10%. Nao walikuwa na nyumba za kupangisha, wamewekeza kwenye nyumba za kupangisha kama ambavyo wenye frame za biashara wamewekeza kwenye nyumba za kupangisha. Kinacholeta shida hapa ni uelewa tu, na ndio maana tukasema tutawekeza zaidi kwenye elimu. Huku kwenye frame za biashara na nyumba za kupangisha za biashara, kodi hiyo imekuwa ikikusanywa bila tabu, kwa sababu katika upangaji wa frame za biashara kunakuwa na hiyo mikataba. Lakini pia hata mtaani sote tunashuhudia tunapokwenda kupangisha nyumba kuna makubaliano. Ndio maana unaona dalali naye anakuambia mimi ya kwangu itakuwa hivi, mwenye nyumba anakuambia ya kwangu itakuwa hivi, kwa mwezi nataka hivi, au kwa miezi 6 nataka hivi, au kwa miezi 3. Hayo ndio makubaliano. Sasa yale makubaliano yanawekwa kwenye maandishi.
Yanatengeneza mkataba. Mkataba ule ndio unakuwa msingi sasa wa kwenda kukokotoa hiyo 10%. Na kwa sababu tayari uzoefu umeshaonekana kwenye kodi kwenye upande huu wa frame za biashara, hakitakuwa kitu kipya katika utekelezaji wake kwa hizi frame za wapangishaji, nyumba za binafsi za kupangisha.
Naam. Asante sana Edwin, na wakati pia tunahitimisha, pengine nini wito wako kwa jamii kwa ujumla, kwa wapangaji na wenye nyumba pia, na kiu ya uelewa, kutaka pia waelewe ili zoezi pia liweze kwenda kwa kile ambacho kilichofikiwa kuweza kufikiwa?
Wito wangu ni kusikiliza zaidi elimu zinazotolewa na Mamlaka ya Mapato, lakini pia wananchi wetu wawe wazalendo. Sio kodi mpya, sio kitu kipya. Tusikilize, tuelewe kwanza, alafu tuende tutekeleze. Mamlaka ya Mapato itaendelea kutoa elimu. Tuna ofisi zetu katika kila mkoa na katika kila wilaya, na pale mtu unapokuwa na mashaka au hujafahamu vizuri taarifa ya jambo hili, usisite kufika kwenye ofisi zetu. Lakini pia tuna namba za simu ambazo
Ingine mtu pia anaweza akapiga pale ana swali ama angependa kupata taarifa zaidi.
anaweza kupiga, ana swali, kuuliza chochote kuhusiana na mambo ya kodi. Namba zetu za mawasiliano kwa ajili ya huduma kwa wateja ni 0800 78 00 78. Nitairudia 0800 78 00 78, na nyingine ni 0800 75 00 75.
Naam.
Hizi namba ni bure.
Asante sana. Kwa muktasari kwa sababu muda umetuishia.
Ni bure na unapiga hata kama huna salio kwenye simu yako.
Asante sana, shukran na karibu tena.
Asante sana.
Ni Adwin Iwato, afisa mkuu msimamizi wa kodi, tukizungumza naye kuhusiana na elimu ama uelewa ya utekelezwaji wa sheria hii ya kuhusiana na kodi ya pango. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi katika Shajara. Muda si mrefu ni habari.